So ukisema umeporomoka, kila mtu endelee na safari yake. Does it mean that Chinedu alikuwa ni chawa? Ah, no, not chawa, alikuwa kupe, parasite, mtu mwenye kunyonya watu damu. So kwa sababu umeporomoka, she will not come back.
You are putting words in my mouth. Ya, jamani, nimesema mimi nimeisha, nimeparara. There is nothing that can be eaten on me. Jamani, kila mtu pia, yani I don't know how to put it. Nasema kila mtu aendelee na safari.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Oh no, ako safe. Ako sawa.
Wakamwachia note kwa meza. You guys.
Ifani, wacha niitafute.
Unaiba.
Nyako, lakini kwa comment section ni JB Diana, JB Diana, yani watu walikuwa wamelewa huko.
Nakwambia tumefanya vituko huko. Mimi nimekuwa huko na Sudo. Tumechochea vita, tumechochea vita.
Kumbe umekuwa
JB na Diana wamefanya nini? Haki, kuna kitu imenipendeza hapa, wacheni niwaonyeshe.
Sudo zingine ni lako na
Kuna kitu imenipendeza yani. Ushawahi penda kitu? Wait, let me show you guys something that I really love. Oh yeah. Too adorable. Ngoja. Ati JB na Diana walikuwa wamefanya?
walikuwa wanasema Sudo zenye ziko huko ati ni wewe na Diana. Sudo ingine inajiita Rafumu.
Isn't that cute, guys? It's so beautiful.
Hiyo deko.
I love that. Too cute. Too cute to see you babies. Napenda hiyo. So tulikuwa tumefanya nini ndio tulikuwa tumewekwa huko?
Wanasema ati walikuwa wanasema ati nini ya Ralph.
Nimesema
Yes, because I think
Kuna sudo inajiita Ralph ati ni JB.
it comes up all the time just to trigger.
Alafu kuna sudo ingine inajiita sijui Cindy what, ati huyo pia ni JB.
sometimes I call them rumors and then they come out. So this is like ile unajua ile kupatia mtu caution kwamba nimekuwa nikisikia habari, because if I hear something about you, Kyle, sitanyamaza, right?
Shauri yao.
The good thing is to come and tell you kwamba kuna habari imenifikia kwa streets yasemekana hivi na hivi. So it is upon you, Kyle, to decide, eh?
Guys, niambieni niwaekee wapi?
Inasema ni ukweli ama si ukweli. Kama ni ukweli, wewe unajua venye utaihandle the situation. Kama ni uongo, so uta brush off tu na maisha iendelee, right?
Yes, everybody can come with stories like this is the truth.
Yeah, so it is not upon you, it is not a responsibility for her. Ndio nasikia nimeambia Nyako
Yaani mimi
Yes, but
inasemekana.
unajua, thank you Faji.
that is but huwezi ongea hivyo ukiwa na ukweli, ukisema ati it is like, you can't say it is like. Nyako hajasema.
But I can say how I want to say it.
Yes, but don't make it like Nyako has to believe it what you're saying.
No, I have to. Sijamwambia believe. Kwa nini wewe
It sounds like she has to believe.
wewe si wewe useme yenye wewe unajua. Mimi nimesema kenye mimi najua. Ama
Yes, but then you are saying like you are sure.
and I wanted to ask her the question, but she dropped. Si ndio nimeambia time. Sisi tuna have like a conversation with time.
Then you can prove it. Yeah, can you prove then what you are saying, TV? That is an accusation.
Who have I accused?
Yeah, Nyako amekuwa hapa juu.
No, umesema ni accusation. Who have I accused?
Yeah, but the way you are talking, like TV, it sounds like
No, you have said accusation. Nimeaccuse nani?
Na
you are
No, mimi nimeaccuse nani?
ninauliza koma wewe alitokaga kwa hii group?
how can you prove about it?
Kyle, who have I accused?
It's just an hearsay. You have just heard about it, but you are talking like
Basi nimesema hivyo jamani, kwani nimesemaje?
Kaila, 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 ngoja nikwambie kitu.
Si nimekwambia inasemekana.
Kaila, Kaila, you can say your point without attacking Tiffy point.
Wewe sema point yako, achana na yangu.
Yeah. Yeah, juu wewe sema tu mama vile una feel.
Sisi huku sisi usema kenye tunajua na kenye tumeambiwa.
Komawesi anaosha kwa Mwarabu, atapata time kweli?
By the way, hiyo ndio team yellow. Yeyote tukisikia kwa anything,
Tiffy, yeah, Tiffy ako entitled to her own
Alitokaga, hayuko kwa hii group tena.
yeah, anything,
opinion.
Nafikiri walikosana.
sisi ni wambea na tukisikia kitu yoyote lazima tutakuja tuseme.
Acha basi niseme vile nitasema. Nyako, don't buy it.
Kama wenyewe unataka kupanga Nyako. Unataka kupanga watu. Wewe upange Nyako na unipange pia mimi. Jipange wewe.
Sasa Nyagoti niko na feelings gani na ni Kyle ndo anaongea. Nimesema anaweza ongea without kuattack point ya Tiffy. Yeye Tiffy ako entitled to her own opinion. Na yeye Kyle anaweza kuja kusema kitu, ako entitled to her own opinion. Anaweza akasema chama na iwaki Yes.
That is what we do. That is what we do here, guys.
D na ka baby face kake.
I think you're not getting what you don't get our concept here. Hapa sio novena group.
You look good anyway, unakaa vizuri.
Kisha tu factory settings unakaa tu
Okay? Hapa umbeste yenye.
Nakwambia.
Na kitu yoyote inaweza kuwa umbeste yenye. Kitu hata kitu Kenya time iseme time anakuanga na kitu kingine imeparara.
Utafikiri 16 years.
Hiyo tayari ni umbea. And we can discuss about it. Whether it's true or not, ni umbeste yenye. Ama
Kwanza Dakota ni watu wa Europe, please help me.
unasikia yeye mwenyewe anasema usinipange Kyle, na wewe mwenyewe unataka kupanga mpaka watu.
Tiffy, tafadhali Tiffy, nataka kusaidiwa na watu wa Europe wamejaa hapa sana. Doktora ni nini jamani? Dakotara. Is it Indiana ama is it Indiana ama are you sure is Dutch?
Daktari ama unaongea na nani?
Dakotara. Yeah.
Daktari, kwa nini? Daktari. So anyway, those are the rumors flying around the streets, guys.
At some point ina sound Kiluya, but chai ni chai.
Ich habe gar nicht gesagt, ich soll kommen, ich hätte dir Angst.
Baha mambo.
Ich habe gesagt, ich soll kommen, du musst reden.
Kyle umeamua kuja kutupoteza kabisa. Daktara. Hey.
Nakwambia Kyle umekuja kama representative wa nani? Wa Nyako PA. Personal assistant.
Ich suche dir Angst vom Tanisha.
Aiswa mimi huyo napanda ndege, mi naye Europe lazima nitoboe.
Ich habe Tanisha gesagt, ich soll schreiben.
Ai.
Wewe tukae hapa Githurai wewe. Umeachia nani Githurai?
Ai, Mungu aka ile amenimaliza eti daktari hawezi bila daktari. Eh, haki nyinyi. Si mnatumalizaga na hii Dutch yenu, watu wa Deutschland. So Tiffy, sasa tulikuwa tuko hapa kwa hii mambo ya umesema Nyako, ulikuwa unatuambia what you have been hard huku kwa street, vitu umekuwa ukisikia one two, ulikuwa unatupia update wenye hatuzururi sana. Ulikuwa unatupia update kiasi like kuna vile umesikia ni fununu, sio lazima kitu ikuwe sure.
Fununu, Allegedly fununu zinatembea kwamba
Unasikia. Turudi hapo tafadhali.
ipo document moja Nyako ameprocessiwa kutoka Kenya, right? Na hii document, it's a doctor's report ya kustate kwamba ati Nyako anakuanga chizi, to support the motion kwamba she's undergoing depression and nini and nini. All this was for her to kunaitwaje, kuharakisha ile process ya kupata hao. Sasa sijui nani ametoka na hii information na ati ndo anataka kwenda kumripoti nayo kwamba amedanganya, yeye yuko kamili kabisa, ni mtu mzima, ako kamili kiakili, hana shida lolote. So those are the rumors flying in the streets and that akina Pesh are involved.
Hiyo naye ni new kwangu.
Haya, nimfikishe
Mumesikia hiyo?
Mnanisikia? Mnanisikia?
So barua imetoka pale Mathare direct.
Tunakusikia.
Sasa sijui hayo, si tunasema udaku yenye tumesikia kwa mimi hivyo ndio nimesikia,
Okay, wacha. Mna zoom mama.
Ongea Diana, nita reduce.
Unajua hao wanawake hawako normal. Someone like Etifi, I think, may need some help. Hakuna vile unaweza ukasema document hata kama imetoka Kenya, lakini it has come from a health professional. There is no way the government of Germany can now challenge it unless it's fake. Unanielewa? Issues za mental health, huwezi ukasema eti mtu anafekisha na daktari ndiye ameamua akasema yuko sawa. Unani, you know the difference. You get it?
Tunakusikia ya, na hata hivyo how comes document itatoka Kenya na she's living in Germany?
Like, yeah,
Kwani how stupid are the German doctors?
exactly. So unaona, yani kuna hii platform, I think ni platform ya propaganda.
Hii platform ya kina Tiffy. I think Tiffy and the group love propaganda in ku whip up people's emotions na propaganda. Sijui kwa nini and I don't know what they enjoy in it. Unaona? So ni ujinga tu, I think. But otherwise mkoaje? Ankush wewe utanikoma. Mko poa?
Yeah, tuko poa.
D, kwani
Hi Beauty.
Diana Rose?
Hey.
Ai, kwani umejificha? Give me a call once you're free.
Chekesha. Akimbia na kwenda kwa nyumba yangu.
Rudi ama uko huko for the weekend?
Hey. Acha tu. Nataka kutoka niende, lakini siwezi toka juu niko na umbwa. Nimesha umbwa.
Hizo mambo za wazungu ndo sipenda. Ndio hii nifanye nikose kuenda, be so frustrated.
Ulikuwa nataka kusema, hebu niangalie simu yangu nione mmenitumia nini.
I needed to have a very serious talk with you.
Sound of Silence amesema nifiche hiyo umbwa shi asione. Koma. Oh, Shinyauyomo. We akichukua hiyo umbwa yangu apeleke huko, si nitamaliza mimi.
Lakini sishia anaitisha umbwa yenye imekufa, hii bado iko alive.
Baadaye mniambie kama ametokea, tunamtafuta. Ametokea hapa kwa streets. Eh?
Sijamuona, sijamuona. Ama ako na sudo, ama ako na sudo.
Tunataka akuwe na hiyo courage alikuwa nayo.
Kwani yenye iko live, kama iko live ataiua. Ikiwa live si ataiua, si bora tu ikufe.
Hmm? Pure heart.
Boxi anasema ati yeye iko live haitaki, na si ataiua.
You are hataki.
Ati si ataiua. Your heart.
Si ataiua ndo apeane, si lazima iti ikuwe hai, bora aiue.
Hata is dead. Mmekuaje nyi watu?
Aliitishwa dead one.
Hi Diana, hi Foxy. Habari zenyu?
Hi.
Hi. How are you doing, my dear?
Nimetoka kucharazana na Mafla
Ulikuwa umepanda live ama?
Wapi tena?
huko kwa nani, kwa Abadance.
Ah.
Nilienda huko nikamwambia, akaniuliza unafanya nini hapa? Nikamwambia najua huwa Shinya Uyoma nakuja kupanda panda huku, ndio nilikuwa namtafuta kama amefika. Sasa akanianza kuniuliza chenye ilikuwa inaendelea, nikamuexplainia, alafu Mafla anapanda hapo anasema ati oh, adhani hata kama Diana alinitumia hiyo 100K ati maybe ilikuwa tu ni njia tufilishe shi. Ujinga.
Na yeye mwenyewe amepata pesa kwangu.
Kamwambia unafikiria mimi naomba, mimi naweza accept pesa za cabbage? Mi sitaki pesa ya cabbage na unga, nataka pesa yenye nikishika inanisaidia. And I'm forever grateful.
Hata yeye mwenyewe ananiombanga. Mhm. We umefika mpaka kwa White Check.
Na anasema ati ya
Eh? Mm.
sijui ni nini nimekunywa, niko kwa violence mode. Hii hasira yangu ijaisha.
Very good. Isiishe na alafu ukakanyaga mafla.
We
Mm.
ati mimi niko na njaa guy. I wish she knew. Nimemkanyaga na hizo mapengo zake, aende ajaze meno kwanza ndio aniongeleshe pumbavu yeye. Shi, tamkanyaga.
Mi nafikiri shi yuko huku na Sudo.
Ndio huyo Sounds of Silence. Huyo Sounds of Silence huyo ni shi. Hebu apande hapa juu. Iko wapi hiyo sudo?
Yuko hapa?
Kuna mtu hapa anajiita
Hapana, huyo nafikiri
Ah, ah.
Hapana, huyo
Ah ah.
Oh.
rafiki yangu, si yeye.
Huyo rafiki ya D.
Saa hii nashuku kila sudo.
Huyo rafiki ya D yani.
Eh?
Hapana. Kuna mtu wa Diana
Hakuna kitu yenye tuna solve kwa
Huyo ni rafiki yangu.
alinitumianga 20,000 mchango ya
Huyo ni rafiki yangu. Huyo ni rafiki yangu.
charaza na
Oh, okay, I'm sorry. I'm sorry, sounds of silence. Mm-mm-mm. Eh, twende nalo.
bu charaza
Koleta viata. Koleta viata, kuja tu.
charaza.
Kuja tu, come and prove me wrong. Si kwa ubaya. Hmm? Adia. Adia Nyokelo. Hey, mrembo wetu, mambo.
Mm.
Hmm?
Poa. Niko kwa jela.
Na sasa huko umetulia vizuri, umekaa pole pole. Eh? Huyo mtu akijaribu, akikujaribu tu.
Nakwambia.
Die sind alle auf einen Die laufen versucht,
God. Acha ni mute tuendelee na mjadala tukingojea. Mi nilini, unajua nilikuwa nimeona umbwa ingine hapa nje.
Sema sema Maureen.
Hebu acha niende niangalie kama mtu amechukua.
Mm.
Naweza wekea shikwa parcel ifike huko.
We koma. Niko na umbwa hapa nimeweka vizuri, sitaki hata ichukue. Si yako dangerous, anaweza beba umbwa za watu. Mm.
Yeah, Otak. Ah,
Ndi.
tuendelee.
Abigail, hiyo question umeiuliza mara mingi Abigail.
Sema beauty.
Nasema unajaribu kutuambia uko na guo kapo.
Nyi ni mapala. Anyway, streets zinasemaje?
Uko na guo
Streets zinasemaje guys? What's on the streets? Mm?
What's in the street?
Eh, ni nini mpya kwa street sasa?
What's in the streets? Unajua Nyako anakuwa analyzed kwa Mwakio Morning na kwa YTK.
Niweke msikie.
Mm.
Yeah.
Ona. Maureen.
We pia nimesikia wamekuguzaguza, lakini nadhani yako ndio sasa
Ni hii story tu ya nani ndo inaendelea. Chinedu na Best TV vile
ni macho.
Wameni?
walikuwa wanaongelea Nyako jana. Hiyo ndo inaendelea saa hii. Cause nani Best TV alikuwa anataka Nyako akijifanya anaambia Chinedu ati wewe ni mwizi, wewe mwizi hii Kenya mzima.
Yeah.
Sasa Chinedu naye anajifanya haelewi but anaelewa walikuwa na dress Nyako. Ati na umeparara hiyo uso hivyo na umetoka Dubai juzi, hata huwezi nunua ka lotion upake hiyo uso. Chinedu anajifanya ati haelewi ni nini nani anamwambia ati nini unacharaza. Sasa waka hivyo ndo walikuwa wana nini wanaongelea Nyako. Ndio watu wana analyze hiyo story saa hii.
Oh, sasa mimi by the way, hii yenye nasema D ni recording, sijui kama mko open kusikiliza kwa sababu ni ya saa hii asubuhi. Ni ya saa hii asubuhi. So let me just play it alafu tuanalyze pole pole.
Sawa. Sawa.
Foxy, ukisikia unaniita siitiki, unaweza tu ni mute kama nataka kusema kitu.
Okay, sawa.
Okay.
Kila end month, mara ngoma za Wangala sijui Wahangala zimeibiwa na yeye ndo alikuwa watchman, mara simu yake imevunjikia sim card na the same same Don Gray anakuaga na issue kila mwisho wa mwezi. Tumekuwa kwa hii TikTok, hao watu tunawajua, sako ya Don Gray sijui si.
Niliwa gift. Umewahi kusikia hapa nilikupatia na ishirini kuja hapa takataka? No.
Tesha mute.
Haya.
Tesha mute. Okay.
Oh. Nobody called me to gift them.
Mhm.
Sawa. So I cannot be bitter at people I gifted. Thank you.
Yeah. Another thing is, do you believe that Peter Kioi? Okay, can I ask you, wewe unamchukuliaje Peter? You are a friend, your enemy, or a random guy?
Pass.
No comment. Swali nyingine.
Kiki Bosco najua ni random pale. If Chinedu wants to come back, are you going to accept her?
Jamani, nimesema mimi nimeporomoka, nimeparara, sina lolote jamani, najikokota. Kila mtu aendelee na safari yake. Asante.
So ukisema umeporomoka, kila mtu endelee na safari yake. Does it mean that Chinedu alikuwa ni chawa? Ah, no, not chawa, alikuwa kupe, parasite, mtu mwenye kunyonya watu damu. So kwa sababu umeporomoka, she will not come back.
You are putting words in my mouth. Jamani, nimesema mimi nimeisha, nimeparara. There is nothing that can be eaten on me. Jamani, kila mtu pia, yani I don't know how to put it. Nasema kila mtu aendelee na safari. Hizo zingine ni history. We are all here on TikTok platform. Time will tell. Sisi sote tumeumbwa, hatujakamilika. Sawa, we are going to pray ili Mungu aturestore. Ile ninasema ni kila mtu aendelee na safari. Sitaki kushikilia nguo ya mtu nikuje ni blame, na sitaki mtu wote pia aniblame.
Oh,
Sawa, we were friends, tulikula vizuri, tukaoga vizuri. Mahali umeogea haukauki, unasonga mbele. Sasa ninaombea kila mtu mwenye alioga kwangu mema, wakauke mbele.
okay.
Nimejibu vizuri?
Eh, kabisa tunaendelea tu.
Thank you.
Like, yeah, I'm not forcing you.
Very good answer.
Last but not least, then nipate mwingine mic. Last but not least, if naweza kukwambia like you are scared of Chinedu because she knows your deep secret, could I be lying?
Chinedu does not know any deep secret. Deep secret si Wajackoyah alishasema nilichange mwaka ya kuzaliwa. Na hiyo si ililetwa hapa. Habari rasmi. Hiyo si mliletewa na Ojoti. Jamani, that is the only thing Chinedu know about me. But the documents that I used to change the birthday, mimi ndio niko nayo. Ako na siri yangu gani jamani? Mimi siendangi kwa waganga, sirogi watu.
Ah, kwani Chinedu ameenda kwa waganga?
Ala, thank you.
Aya, pass the mic to another person. Thank you for your answers.
Mimi niko na swali kwa Nyako, like amelearn nini about this TikTok friendship? Amelearn nini so far?
Hapa TikTok hakuna urafiki. TikTok, somebody will move close to you when you are up there and they can get mlo. Ukiisha anasonga kwa next patient. Patient wa next akiisha next, hivyo. Hapa hakuna urafiki. Hapa ni kule ni kukule, na tuendelee na safari. Thank you. There is no friendship here.
Yeah, me it's not really a question, lakini nafikiri tension ilianza time saa ile ulikuwa unakipitia hapo kwa shelter na you expected probably Chinedu to check on you and she didn't, and then you mentioned it, things were taken out of context, but her, she didn't never really acknowledge it and she never showed in her actions
Auntie, thank you.
na akukuonyesha in her actions that she's feeling bad for just like dumping you, not checking on you, so ikawachwa tu hivyo hanging, and so now you guys
Why? You are going back to kitu Mwakio alishauliza. Ni vile wewe unaiuliza differently. Nimesema I am my own downfall. My decisions, my mouth, my actions, I am my own downfall. I do not hold anybody ransom for the things I went through. And that is why nimejiaccept na nimerudi TikTok na nimeambia watu who I am today. Sasa ile ninaomba.
Ni vile juzi ulikuwa, ni jana ama juzi, vile ulikuja ukakuwa vulnerable, hata ukasema, ukataja kitu about Chinedu.
Yeah, I mentioned it because
Nitaicheza Abigail, acha iishe.
I don't want to talk about this girl, guys. Simu accept tu, nimeamua kumove on without her. She came, she called me, she told me why she didn't call me, she didn't check on me. 1, 2, 3, yes. And roho yangu inaniambia I don't need anybody kwa hii journey yangu mpya. Nijikakamue kivyangu na niendelee na safari. Whether hii safari yangu mpya is going to be good or bad, Mungu ndio yuajua. I'm not holding anybody ransom for what I am going through. I'm going through what I'm going through because of my actions, my decisions, and my stupidity. Thank you. And I believe in restoration. God is going to restore me 10 times what I used to be. You guys just have to sit down and watch the space. Hiyo tu. And I'm not competing with anybody. I am not looking at progress ya mtu wowote hapa. Mimi ninajikakamua kivyangu. I'm looking at myself in the mirror and I am telling myself it's going to be okay. God got my back. He is going to restore me. Hiyo ndio akili mimi niko nayo. Sina akili ingine because you know there is only one Nyako and Nyako can do better akijiangalia kwa mirror. I'm not looking at anybody. Hapo nitakuwa nimekosea.
Nyako, I hope you're gonna stick to your words. Umeongea vizuri, umejibu hii swali vizuri, like si kama venye ungekuwa kitambo aggressive kidogo. Today you're so calm and I hope everyone is very sober minded when saying this. So maybe to Chinedu, ulikula ukashiba, umetoa mpaka mashavu. Just be on your way and go and enjoy your marriage. Hii maybe hii kazi ya kupokeana pokeana, if you feel there is something unataka kuisema, iseme, asipitie mbali. Because now from the look of things, it's like they are the ones now who have a problem. That's why maybe ana mention vitu huko mbalimbali kando kando na fence, na probably unajua venye wameongea hiyo conversation yao wawili jana, venye nimesikia ni watu wanaongea sana, wanasengenya sana, so huku akikuja kwa live ni ile kubrush za juu juu, but inaonekana yeye ajeheal. Basi mi naona kama Chinedu ajeheal, na ndio maana ana poke poke kuona kama atapata, maybe wanafikiria it's the same same old reaction.
Haja heal from.
So Nyako, if you have said this, I pray that you stick to this word that you have spoken today.
Tiffy, you know what?
Usiamke kesho tena kugeuke tena.
Sawa. Tiffy, nimekusikia vile unasema. Tiffy, I am favored. Niko na grace. Niko na talent ya online entertainment. Na unajua, God had to take me through this journey for me to learn something, for me to respect people, for me to respect the things I get, for me to see people that surround me that are hyenas, that are not true to me. God took me through this journey to make me learn and know what life is. This journey was not for free. God knows why He took me through this journey. So I have learned and sijakamilika, yes, but I cannot repeat the same mistakes I used to do. God gave me too many chances that I played with. And this time, God amenipatia chance ingine, obviously. Mungu hawezi kunipatia nyumba kubwa hivi na asinipatie a go ahead vile nitaendelea na maisha yangu. God is still in my journey. And this time, He is going to be big in this journey. He just wanted to let me know that my daughter, you have to wake up from your stupidity. So I have learned my lesson the hard way. Ujui how many times I cried hiyo place nilikuwa. Ujui how many times I confessed and told God, Kama nilikosea mtu na sijui, naomba unisamehe. How many times do I ask people for forgiveness online and they think it is a joke? I have a forgiving heart because I am not perfect.
Yani in short unataka kusema you accept kama ni mistake, umeaccept, you accept
Of course. Of course.
na you correct ku move on na ku correct hizo mistakes zote zenye umerealize ama uliona vile ulikuwa pale kwa shelter, si ndio?
Yes, and I cannot walk this journey with old entities that were in my life. I have to leave them behind and find myself. So watu wawache hii mafumbo. Oh. That is an old fashioned thing. Mimi, I'm starting from zero with my content, with my kitchen, with my bathroom, with my whatnot. That is what brought me on TikTok, entertainment, and I will go on with it. And I don't want old people in my life. I want to shed iyo nini, how do you call it? When a snake sheds the old shell and want to start afresh. I want to start from zero and from nothing so that nobody will hold me ransom. Because of me, you have this. Because of me, oh, because no. Tunaanza from zero, afresh. Hii ni mwaka wa kuwin, sio mwaka ya kulia na kushika watu mashati because of you I'm suffering. No, I have my name and it has favor, and let me hold on it and move on. Thank you.
Aya, nimerudi, nilikuwa nimeshikwa na choo kidogo. So for me hapo kuna mali nitakurudisha nyuma. You said kama ulikosea watu. Nyako, you have wronged so many people. You have insulted people who have been gifting you and you have been insulting them without no reason. So when you're praying to God, you don't say kama. You know ulikosea.
Mwakio, stop lying to yourself. Wewe ni number one mtu wa kutusi watu hapa online. You hata you unanipita.
Aya, mbona unakasirika and it's true? Like Ayeko.
Tafadhali usitetee magifta walinikosea.
Ayeko hakukukosea.
Tafadhali. Magifta wameweka kuma yangu online. Usijaribu kuwatetea.
Ayeko hakuna mwenye aliyeka kuma yako.
Thank you.
Mwenye aliyeka ni Big Daddy. You are with Big Daddy. That is the reality, Nyako. Whether you like it or not. Don't say kama ulikosea. But the reality is ulikosea gifters. Nikupatie mfano, mtu kama Ayeko. What has Ayeko done to you?
So what do you want me to do about it?
Now,
Ayeko nilifukuzwa kwake siku ya birthday yake, nilipotaka kupeleka gifti nikaambiwa don't show up.
I'm saying what you say, no, what you say. Hapo nikukwambia mimi. No.
Nilifukuzwa na mashete kwa gift ya kwa live ya Ayeko siku ya birthday. Thank you.
Siku ya birthday gani? Nimekwambia hivi, you said kama. I'm telling you, when you're praying, don't say kama nilikosea. It's true ulikosea watu.
Mwakio, usinirudishe nyuma. Let us look ahead. Tuko 2025.
But no, me I'm talking about what you say.
I have lost everything and I am starting from zero. Wacha kunirudisha nyuma tafadhali. Wewe jitetee kama unataka gifters. Jitetee kivyako.
Mimi na wangu nashukuru alhamdulillah.
We are all here for gifters and we are all here to steal other people's gifters. Wewe jitetee kivyako.
Lakini mimi nimekwambia ukweli, you are saying kama, don't say kama.
Thank you.
Just accept ulikosea watu. That's it.
Who said karma? Are you sound minded? Nani amesema karma?
Come, oh, you see, hata we mwenyewe you are sound minded.
Nani amesema karma?
Nimekwambia hata you are sound minded.
I said I am my own downfall.
Nasema
That is what I said.
Hivi muelewi huyu, try kunisikiza huyu.
nani yako auntie anasema when you're saying your prayer, venye umesema nowadays when I talk to God, I tell God kama nilikosea mtu, ndo amesema usiseme kama nilikosea mtu.
No, those were prayers I used to recite when I was in the shelter. I was talking about the past.
Listen my consent. Wacha kujump into it. Listen to what Steve is telling you. Kama huwezi nisikia.
Amesema kama yani ucorrect hiyo kama ulikosea, because sisi wote ndio tumekoseana huku, right?
Mimi sijakamilika.
Yeah.
Mimi sijakamilika mbele ya Mungu na mbele ya binadamu. Sijakamilika.
Anyway, bado you have a problem. You need to brush that problem. Ego. Toa ego. Utaenda vizuri katika hii platform.
Hiyo ni opinion yako.
Well, niko na request. Unajua alienda akajibu Chinedu, please to play way record tafadhali. Abe.
Nobody is saying she apologized. Yeye ndo anasema ana apologize. Yes, pia alikosea, hatukatai. Mimi nimemuongelesha kulingana na what he has talked. Mimi na pray that
Ralph Muli, wewe peleka bitterness yako huko kotini. Kwani koti iliisha? Unakuja kuniambia karma yako haijafika. Wewe unanilisha. Muli, wewe unanilisha, unanikerekeka hapo kwa comment section, karma yako haijafika. Karma gani bado inaningojea? Koti ilifungwa. Umekuja kulamba hapa matako.
Okay, now platform.
Anyway, ulikuwa unasema nini time?
Nilikuwa nasema leo asubuhi Nyako alikuwa live na alikuwa na address Chinedu Best TV. Please tunaweza playiwa hiyo record tafadhali.
Siku address Chinedu, wacheni kudanganya. I addressed the audio that was released with some blogger and I don't know who addressed me.
Mwenye uli address. Ah, basi.
It was directed to me.
Oh, the audio Nyako address mtu mwenye ajui ni nani. Yaani akiaddress anonymous.
Yes.
Please to play hiyo out video.
Ngoja nikuplay hiyo, niko naye hapo. Nishatumia. Huyu si Muli. Muli ni wewe. Umemaliza pesa za chini.
Parara, nimeisha, mimi nimeparara, nimeisha, nimesota. God above all. God knows my destiny. God. Kuna mtu anatumia jina ya Ralph Muli hapo, nasikia sio Muli. Mwacheni. Stop misusing other people's entities kukuja kutukana watu. It is very wrong.
Hebu apande hapa juu tumsikie kama ni yeye.
Alikuwa ametukana mtu mwenye sio Mungu.
Hebu mpandishe.
Mvuruteni moderator, simuoni hapa ameweka. Mnamuona moderators?
Simuoni.
Mimi siwezi, I think yako private.
Aya, ameinvitiwa. Kuna moderator amempata.
Hapo tu hapa.
Kuna moderator amempata. Asipopanda tunaiblock.
Why would that person use somebody's account kunitukana? It is wrong.
Hizo ni tabia za JB.
It is very wrong.
Yeah, it can be yeah.
Hiyo huendanga round na suda akitukana watu. JB na Diana ndio wako na hizo tabia.
I am block, sio ye, si Muli ya.
Si yeye, angekuwa shapanda Muli anakuwa kupangi kupanda.
Muli kwanza atukanagi mtu malaya. Na angekuwa amepanda.
Yeah, huyu sio yeye.
Yeah, Muli kwangi hivyo bita.
Na anaandika na capital letters tena.
We
Huyu ni JB.
Huyu ni JB.
Moderator, fanya kazi yako.
Ni brother.
Haya, tuendelee.
Endelea na audio, my dear, my darling.
nimeparara, nimeisha, nimesota. God above all. God knows my destiny.
Tata, Auntie, do you think there are people who owe Nyako an apology in this TikTok? Of course. Can I tell you something? Even me, I've not said I'm clean. I'm not. Kila mtu, kuna mtu alikukosea na kuna mtu ulikosea. Unaona? Na ku ask for apology ni hiari ya mtu. You cannot force someone to apologize because when you're forced, that is a fake apology. But if mtu amejitolea, that's what I'm saying. Ukiamua kutoa apology, I believe you're not supposed to say kama nilikosea. You just say I ask for apology for so and so, ama I ask for apology to anyone who I wronged. That's it. That's what I'm saying. So since Nyako ameamua mwenyewe ku ask apology, that is her. Hiyo ni yeye.
No, I have not apologized to anybody. I pray to my God, my creator. No, hakuna mwanadamu amekamilika hapa. Kwani mimi sikukosewa? Nisimame all the time kwa kamera. Oh, I apologize. I'm sorry. I'm always the wrong one.
Na hakuna mtu mwingine anakulazimisha.
Watu huwa wanikoseagi.
Na ndio nasema hakuna mmoja anaweza Lazimisha, because even me, hakuna mtu anaweza lazimisha ku ask for apology.
We, mtanikoma.
You understand? Hakuna mtu anaweza lazimisha mtu ati ende uombe msamaha, ende uombe. No, ni mtu mwenyewe kwa hiari yake na moyo wake amue. That's it.
Yeah, apologies mi naona zimetosha, ni just people change and they do better.
Thank you.
Lakini apologies tumeshachoka na apologies.
Exactly.
Hata kuna mtu hata ana nini ya apology.
Hata mimi siwezi ask for apology.
Unajua hata kama una apologize, hata kama una apologize alafu the 2 minutes later unarudia character yako, bora tu usi apologize.
Uda si utume request, unaniambia ni kuinvite. Naenda kukutoa wapi jamani? Matsangoni.
Mimi nimeparara, nimeisha, nimesota. God above all. God knows my destiny. God huyo huyo ndio alinipatia. He knows my destiny.
Yes, Mwakio.
We have done these things before and we are
Yes, hello? Yes, chenye nataka kusema ni hivi na naambia Nyako, mimi nafuata Nyako tena sana. But what Nyako has to do or has to know, ama chenye unamwambia yenye haelewi ni hii. Kama unaomba msamaha, omba msamaha kwa niaba yako. Anajua vizuri alikosea watu na tunajua hata yeye alikosewa. Wacha hao wengine waombe msamaha yao kivyao na huko. Wewe omba Mungu wako msamaha wako, na usiseme Mungu kama, because you know very well ulikosea watu. So sema Mungu, najua nilikosea watu na wenye niliwakosea unknowingly ama wenye niliwakosea nikijua, nisamehe.
Hulda, mimi niko na swali Hulda.
Because anajua alikosea watu, so hafai kusema kama nilikosea watu. She knows very well she did. So hata yeye alikosewa.
Hulda, ngoja ngoja, Hulda, ngoja na mimi niko na swali Hulda.
Mbona uko na mauchungu hivyo? Alikukosea wewe?
Awache hao wengine wenye walimkosea waombe msamaha yao huko.
Wewe alikukosea wewe Hulda?
Let her do her part na malizane nayo.
Alikukosea wewe? Alikukosea wewe? Amekukosea wewe?
Hakunikosea, but what
Hulda, ngoja nikuulize swali.
Aya basi, that's enough.
ona
Mbona mtu uta apologize aje if bado wewe uko kwa hiyo character?
I'm just to explain your point.
Watu ngoja Hulda, ngoja tu, ngoja hata mtu pia amalize. Shida yako hata wewe ni nini na sura yako umejaza kwa hiyo profile? Nakuuliza, mbona mtu apologize kama bado anapick hiyo character? Hata apologize ile time amemalizana na hiyo character. Uapologize after 2 seconds later unarudia character yako. What the meaning of you apologize? Apology ni ya nini na mtu hajaachaga hiyo character yake bado? Ah, mtu unatushautia na umeweka sura sana kwa screen hadi unashtua.
Unaona kuna kitu auntie anamwambia naelewi, asiseme kama. Hiyo ndio kitu aelewi, hafai kusema kama. Huh? That is what she's not understanding. Hafai kusema hivyo.
Aya, sawa Huda.
Watu unawekaje hivyo profile unajaza screen mzima?
Haya, Patience.
Hata amenishtua. Ah, tunaenda ushuti picha nyuma kidogo.
I don't attack or don't attack people.
Na ananitusi.
No.
Anti huyo mimi ananitusiki kwa Diana, siwezi muacha.
Time, stop attacking people. Don't attack.
Ananitusiki huko kwa Diana vibaya sana. Mbona ni hapana anti. Huyo mimi sitamspare.
Sasa wewe umebeba beef yako kutoka kwa Diana ukaileta hapa.
Mbona ametukana watoto vile alikuwa huko akinitukana kwa comment.
I don't allow that. Ah, no ways. Piganeni naye pale chini basi. Because hautaleta beef yako ya kutoka kwa Diana ukuje kumwataka hapa. Unless nimuinvite back mwatakiane iende goma draw draw. Mimi sitaki watu waonewe hapa kabisa. Patience, ongea.
Patience.
Zulea.
Hi, Auntie.
Hi.
Hi. I just wanted to have my opinion. Nyako several times amesema she's apologizing. Sometime kila mtu ako na the way they apologize.
Let's put this straight, to be honest. Every gifter that I may give to Nyako, Nyako never asked for a gift. Watu wamempatia. And pia, let's not patia powers gifters. They have the power that even if wakikosea mtu, because they gift, we cannot call them out. Nyako alikosewa, amekoseana, ameomba apology, but again, everybody have a way of apologizing. Do you understand? Hata kama hakusema watu wale, she kept on saying taking responsibility, she's the one who's blaming herself. Let's give her that. Let her, she's learning, let's support her, because right now everybody, to be honest, tusikubali mtu akiwa chini, everybody they make groups and taking the gifter, and the gifters wakisema kitu, hata wakikosa, because they are gifting, we cannot call them out. Nyako kilemba yake Big Daddy alichukua. Alipochukua, he said very well, wale gifters ndo waliweka, they contributed. And also Ayeko was a friend of Nyako. She had that kilembe. Everybody, let's call everybody equally, to be honest, hata kama ni gifters. And I love the way auntie you unaambianga Nyako, you don't go behind, but at the same time listen to her, that hata hao magifters, hata kama they are your friends or they are everybody friends, they give, let's not give them powers, to be honest, because that gifting is making them that they are, hata wakikosea watu, because they are going to gift me, let's protect them. Let's not protect them. Huyu ni mama ya mtu, alikosewa, amekoseana, she has taken responsibility. Hata kama ni aje, she will come again and atasema maybe majina one day nimekosea, but pia amekosewa sana. Let's give her that, to be honest. And I love the way you have just put it here. You didn't go somewhere. Hata kama leo amesema kama nimekosea. Yes, but she's trying to apologize. She's taking responsibility. Please give her that. And let's not worship gifters because they gift. Gifters wamekosea pia watu sana ya hapa. Wametumia their gift, their money to get relevance na to get the power. And if we stop giving gifted power, this TikTok will be right and everybody will be treated equally. That's all my opinion, because let's be honest, Mwenyezi Mungu anatuona, because saizi nikikupatia na at the same time nakuja kwa platform nikutukane ama I talk in a different way to attack you because you are a gifter. Everybody, huyu Best TV, nobody asked her to gift Nyako. She's using that gift to get relevant and to make coalition. And we should call them out, those gifters first, because we will make them respect that the money they're giving people, they should not use against them. That is my opinion.
Okay, Zuleha, thanks for your opinion. Na hakuna kitu hapo umekosea, but I want to tell you something. You know what? Kuna mahali hamjaelewa. Mimi huongea with based on what someone has said. Nyako said this. Alisema hata mimi I want to be Nyako, nataka kuwa peke yangu, na kama nimekosea watu, mimi naombaga Mungu wangu msamaha. That's it. Hiyo story imekuja hapo. Hata hakuna mahali nimeambia eti Nyako omba hawa watu msamaha. Why? Hata mimi mwenyewe I don't. Unaelewa? Yeye ndo ameleta hiyo situation, ndo nikamwambia nini? And it was all about kutoa ile kama, because for me, yes, she asked me, ume at least I know, sikizeni, as much as like ameniuliza, are you a Christian? Me, I'm 101% Christian and I believe in prayers. When you pray, you don't say kama. You know, that is whereby una put barrier into your prayers. Najua wazi mimi ni mkosefu, but kwa nini ukienda kwa Mwenyezi Mungu unaenda kujifanya ni kama you are clean? When you're saying kama, me I'm a Christian and that is how I believe in Christianity. When you go pray pale kwa Mwenyezi Mungu, you don't put that barrier by saying kama. You just say nimekuja, nimekosa, naomba msamaha. As simple as that. I didn't say eti aende ombe msamaha ama nini. And then she started ranting and saying those gifters were the one who paraded their pussy. And I was like, Big Daddy was the one who paraded your pussy. You understand? So kuna vile kumetokea like, okay, mimi najua Nyako hatakangi kuambiwa, but let me tell you something, mimi nitamwambia ukweli whether she like it or not. She take it or she leave it.
Mimi I'm not here to sugarcoat her, I'm just telling her the truth. Na yeye mwenyewe akikaa nyuma, akiketi akijua, akiketi akifikiria, it will be like, okay. I know she's trying to say, I know she wants to put Meru Pretty here because amenipiga jabs. I'm okay with that. Mi sijajam, sijapiga kelele. She was saying, oh, hata kama ni marafiki zako, oh, hata kama nakugift. I'm like, okay. So you still believe that Meru Pretty is the one who paraded your pussy? Okay. No. The one mwenye ambao ulikuwa naye ni Big Daddy, and Big Daddy was the one ameipeana. As simple as that. Let us be honest here, guys. Me, let me tell you something. Me, I'm not going to sugarcoat here. I'm not. I'm not, and I will never be that fake person. Thank you. Zulea, I think tumeelewana hapo. Na hii mjadala nilimwambia ajitayarishe because tunaenda kukata mbele na nyuma. I asked her. Nikamwambia shuka. Nilimwambia na mapema ashuke because me, I'm not going to sugarcoat anything. Me, I'm not here to come and say, hata mimi mkitaka kunianalyze, go and analyze. Nichapeni mbele na nyuma, I'm okay with it. I'm okay with it. So Meru Pretty atapewaje kuma ya Nyako na Big Daddy? Kwani yeye na Big Daddy wana nini? Akubali alinyoka na Big Daddy, I put blame on Big Daddy. Tusirudi hapo kwa kuma, please. We are talking about the incident yenye ambayo ilitoka jana usiku. Sawa? The incident yenye ambayo ilitokea usiku. That is what we are talking about. We are not talking about the pussy here. We are talking incident ya jana. Let's continue with the mjadala. Niliwaambia utakuwa hot na mkuamini. It's going to be hot. Anyway, tuendelee.
Tulikuwa tuna play hiyo audio auntie, hapo ndo tulikuwa.
Exactly.
Mimi nimeparara, nimeisha, nimesota. God above all. God knows my destiny. God huyo
Imeisha, imeisha. Nimemute Beauty juu Beauty amesema anaenda bathroom. Recording imeisha. Mnaweza ongea, inajirudia sasa.
We Abi,
About Pretty here.
Yes.
About what happened.
tunasonga ilikuwa ijaisha.
Thank you.
Si ama kurudi.
mimi nimeparara,
Okay.
nimesota. God
Hiyo ingine ya mbele sijai edit, so haina good good parts. Ni sawa, sasa mnaweza ongea.
Ona, leta ile Nyaka alikuwa anasema Chinedu alimtumia 5000. What is 5000 German?
Hebu wacha niangalie.
Nimeona mfuasi wake mwingine hapa anapigana vita hata akusema.
Niangalie.
Mnaweza ongea Beauty akitafuta.
Chukueni mic guys. Na,
Beauty unatutafutia?
eh.
Okay. Ongeeni basi kama Beauty bado anatafuta. Alafu please mtap tap mtap tap na mnirushie live goal hapo. Msipo tap tap tutaanguka. Tap tap please.
Hiyo recording mpaka niitafute guys. Nimepata hiyo siku yenye alisema but mpaka niitafute.
Hata dunia ilishangaa.
Wacha ni zoom mali safi in the meantime.
Is this Nyako?
Just a moment. Tusipitwe.
Boscan, you want to try me?
Ah, tena.
Wa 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 wa. Boscan anataka kujaribu Kemoda. Hebu sikia.
Mali safi, wewe sina muda wako, ni hiyo pua tu nitavuruta na kukuweka sawa. Unaamka asubuhi
Ati ni poa atavuruta, acha ni record guys.
unajikuta umelala nje, nyumba ni empty, hakuna kitu. Sasa nitajibizana mtu mwenyewe hajua hata utamu wa kinembe. Mimi nitajibizana mtu kama huyo Kaduti? Hapana, hapana. Wewe sio kujibizana wewe, wewe ni kupiga matukio. Yaani unaamka asubuhi unamtafuta Vera Sidika yuko wapi akupatie kazi ya kupaka Cutex upya. Yaani unakuta saluni imekuwa nyeupe, nyumba umekunyanyua nje. Yaani wewe miujiza nitakayokuonyesha wewe, umecheza na watu wengi.
We, hii ni kali. Amehang. Acha nitoke nirudi tena.
Jibu.
Haya.
Ni mjibu.
Nyinyi mnachezea watu wenye wakomboka guy.
Aki maneno zangu ni chafu chafu guys.
Imagine D. Wa?
Yaani nakwambia kupendana na Mkatoliki. Wacheni niwachekeshe.
Wewe ndo Mkatoliki wapi Diana Rose?
Wacheni niwachekeshe Mkatoliki. Huo yaki. He's just
Ni nini? Hiyo ni zile vitu za oh yeah, Hail Mary whatever.
poor, yeah. Poor guy. Imagine. Mamake ana bwana.
Ni flowers na anakaa poa.
I love these things. You're too cute. Look at that.
Yeah. Ay, ni organized.
Kabisa ndio maana sipendangi kuja hapa. Iko too much.
Umezoea huko kwako kwenye kila kitu iko kila mahali. Kwenye unaingia kwa choo na chakula.
Ai. Hebu mniambie kuna nini? Kwani nini inafanyika na nani? Na mali safi.
Ndio tunasikia ndo na Zoom iko live sahi. Hii ya mali safi.
Mm.
Yeah. Ana address Boscan.
Aki mimi mambo zangu ni mbaya. Umejua wewe na cook Boscan mtaanza kusema mimi ni mbaya. Si umeona ananitusi?
Wewe sio kujibizana wewe, wewe ni kukupiga matukio. Yaani unaamka asubuhi unamtafuta Vera Sidika yuko wapi akupatie kazi ya kupaka Cutex upya. Yaani unakuta saluni imekuwa nyeupe, nyumba umekunyanyua nje. Yaani wewe miujiza nitakayokuonyesha wewe, umecheza na watu wengi. Nitakuonyesha kitu kinaitwa kombolela, nitakuchezesha kombolela by force, na sio mbali, sio mbali. Na ndio maana sitaki kujibizana wewe kwa sababu sina, yani haijipi. Wewe ni kukupiga matukio sasa. Lakini umenichekesha, kuna mahali umenichekesha, yaani unanicharaza, unaweka nyimbo ambayo sielewi, nikaa najiuliza hapa Unacheka na kuona pumbavu, yani Mungu wangu. Dunia hii. Mali safi ndio kajue namna utamu wa kinembe inavyokuwa, then ndio ugombane na mimi. Siwezi kugombana na wewe hata sungura.
Wamefiwa huyu. Yeah.
Yaani hata kuku wenyewe imekuzidi. Yaani wewe ni kadoti. Mungu amekujalia yaani kikojozi tu cha kukojoa. Haujui namna kunavyoenda.
Wacheni niwaulize, kuuliza si ujinga.
Sasa hujui hata uchungu wa
Sawa.
Huyu mtu hizi vitu nani ana nini anazumisha ni za jana ama ni za last year zenye Malisafi anachezesha?
Jana. Jana.
Ha?
Boscan ameaddress mali safi wewe afresh.
Mm.
Hata
Leo ama
jana tukianalyze hii story, mimi mwenyewe personally nilisema sitaki kuanalyze hii story because I'm waiting to hear Boscan's response to Malisafi.
mm, mm, mm,
Kwa sababu I knew very well if at all amefiwa and he's still feeling the pinch of it, he will not even respond at the moment.
mhm,
So now that he has responded, I can analyze.
mm.
So hii response yake ni ya jana usiku.
Oh.
Yeah. So wale walikuwa wameshaanza ku whip up emotions, huo ni Boscan mwenye amefiwa na respond na matusi.
Mhm. Hakuna bibi ya Boscan amekufa
Hai, na vile nilikuwa.
na nilishawaambia.
Haya, tuendeleeni.
Ati alini address.
Unajua mimi sikusikia, nimepata tu kwa recordings but sikuwa kwa hiyo live. Jana nilichoka, nililala.
Mm.
Okay.
ni kwa sababu wengine tulichoose, sio kila kitu lazima tuone, unaonyesha kwa internet, I have this, I have this, naishi hapa hapa, na kuonyesha kile ambacho unataka uone, kwa sababu huwezi jua anayekutazama ni nani. Kuna shabiki yako ambaye anakutazama anakupenda, but maisha ambayo unamuonyesha ni sasa unamringishia, unamuonyesha labda Mungu alimwacha mwisho.
Hata mimi alini address. Hata mimi alini address.
Ndo nasikia, naona kwa comments.
Nyinyi mnafanya vitu mtakuja kuonyesha watu kana kwamba Mungu amewajalia.
Guys, tuambieni.
Sasa kuna mtu ambaye yuko chini pale anakushabikia, hataki kuona hivyo vitu vyote kwa sababu unamtia, unakuja kumtia tamaa na vitu ambavyo haviko, mwisho wa siku unauawa. Vyako mwenyewe unavionyesha yani. Wakubwa ndo mnaweza mkanielewa. So kama nimechuza hapa, nimekaa chini hapa, nikiamua nawapeleka kwenye vitabu, nikiamua nawapeleka wapi, ni mimi nataka muone. Mbona sijaingia live nikiwa naendesha gari? Unafikiri sina? Unafikiri na gari moja au nina gari mbili? But ndivyo nilivyo choose.
Habari yako, pole, nime things clean, clean home, very, very organized
Hata kama China mimi sio ambayo nimeileta. Nyinyi majirani mtajiuliza mbona Boscan alituficha? Ni siri gani? Why alituficha? Hiyo ndio kitu ambacho nilikataa. Thank you Binta. Nimekuelewa.
Sasa Boscan,
things. Habari yako.
Mali safi.
let me ask you, sasa Boscan amekufiwa kweli ama twende nalo? Umoja nikiongea hapa mtaanza kusema mimi ni mbaya. Because I will talk that thing. Nitaongea vitu chafu Boscan. Alafu watu wataanza kusema mimi ni mbaya. Boscan, mimi I'm a very shameless person. Naweza kuambia vitu chafu. We unijui. Umekuja TikTok juzi unijui. Mimi I'm a very shameless person. Boscan. Taka taka. Mimi nilikupeleka kwa Illuminati. Nilikupeleka. Boscan, nilikupeleka kwa Illuminati. We.
Sio vile Boscan ameongea? Ndio hii.
Mali safi, we sina muda wako, ni hiyo pua tu nitavuruta na kukuweka sawa. Unaamka asubuhi, saluni imeibiwa na we mwenyewe umehamishwa, unajikuta umelala nje, nyumba ni empty, hakuna kitu. Sasa nitajibizana na mtu mwenyewe hajui hata utamu wa kinembe. Sasa mimi nitajibizana na mtu kama huyu kadoti? Hapana.
Better nikue kwa dot kuliko kusacrifice mtoto na bibi kila mwaka. Better nikue kwa dot isisae kuliko kusacrifice bibi na watoto kila mwaka. Takataka hii. Better nikue ka dot Boscan. Better nikue ka dot kuliko kusacrifice bibi kwa Illuminati.
Wewe sio kujibizana wewe, wewe ni kukupiga matukio. Yaani unaamka asubuhi unamtafuta Vera Sidika yuko wapi akupatie kazi ya kupaka Cutex upya. Yaani unakuta saluni imekuwa nyeupe, nyumba umekunyanyua nje. Yaani wewe miujiza nitakayokuonyesha wewe, umecheza na watu wengi.
Sasa muujiza gani takataka zanionyesha? Tumeona muujiza gapi? Eh? Muujiza gani Boscan zanionyesha mimi? Umoja guys, Boscan mimi guys, alafu utasema mimi ni mbaya. Boscan tutapelekana. Sijui niongee au ninyamaze. Better nikue kwa dot. Better nikue ka dot. Boscan, hiyo kadoti yako better nasikia amesema hebu ngoja.
Mali safi, wewe sina muda wako, ni hiyo pua tu nitavuruta na kukuweka sawa. Unaamka asubuhi, saluni imeibiwa na wewe mwenyewe umehamishwa, unajikuta umelala nje, nyumba ni empty, hakuna kitu.
Kwa kuvuruta pua kumenimaliza hapo. Kwani Boscan, umeonaje mapua ya mali safi hapa?
Sasa nitajibizana na mtu mwenyewe hajui hata utamu wa kinembe. Sasa mimi nitajibizana na mtu kama huyu kadoti? Hapana, hapana. Wewe sio kujibizana wewe, wewe ni kukupiga matukio. Yaani unaamka asubuhi unamtafuta Vera Sidika yuko wapi akupatie kazi ya kupaka Cutex upya. Yaani unakuta saluni imekuwa nyeupe, nyumba umekunyanyua nje. Yaani wewe miujiza nitakayokuonyesha wewe, umecheza na watu wengi. Nitakuonyesha kitu kinaitwa kombolela, nitakuchezesha kombolela by force, na sio mbali, sio mbali. Na ndio maana sitaki kujibizana wewe kwa sababu sina, yani haijipi. Wewe ni kukupiga matukio
Huyu amenijua kweli. Huyu Boscan ananijua kweli.
sasa. Lakini umenichekesha, kuna mahali umenichekesha, yaani unanicharaza, unaweka nyimbo ambayo sielewi, nikaa najiuliza hapa kuna kitu gani kinaendelea hapa? Yaani baadaye nikasirike na cheka na kuona pumbavu, yaani Mungu wangu. Dunia hii. Mali safi ndio kajue namna utamu wa kinembe inavyokuwa, then ujue ugombane na mimi. Siwezi kugombana na wewe hata sungura, yaani hata kuku yenyewe imekuzidi, yaani wewe ni kadoti. Mungu amekujalia yaani kikojozi tu cha kukojoa, haujui namna kunavyoenda. Sasa tunaulizana nini mali safi? Hujui hata uchungu wa mwana kama mzazi haujui. Umezeeka, una miaka 52 hapo ulipo, kazi ni kunenepeana pua, pua tu imekubanana, unanenepa pua, tumbo na matako. Ukitembea utafikiri ni bata amepoteza sentibolti za gari. Ukitembea utafikiri, yani utafikiri ni mule anamtongoza nani? Umekaukiana tu na tumiguu tumekonda huku chini, utafikiri ni kuni za kiama, yani haueleweki eleweki. Ukitembea ni kama ashangedere.
50, 50, ya. Come on.
Come on.
Wewe ni kukupiga matukio.
Ooh. Come on, come on.
Unapigwa bonge moja la tear gas. Unapigwa mayowe, unakuja hapa. Unakuja kuchangisha. Uwezi ndo unachangishaga. Mimi sijai kuchangisha hapa. Nachangishaga labda sometimes imetokea kitu hapa, mtu amejitokeza hapa, naambia majirani, huyu mtu simjui, mumchangie. Wanamchangia anaondoka zake. Lakini mnichangie mimi. Mali safi, wewe hata kijana wangu wa kwanza, huyu wa 19 years, kwenye maisha hamlingani hata kidogo. Hamlingani hata kidogo. Hata uuze kila kitu unachokiuza, uende nani Kariobangi pale, wakakutoa hizo figo fake, wakuwekea hata figo za kuku, ili maisha yako yawe poa, uwezi mpata.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.